Sasa huko Nigeria bwana, kulikuwepo na wasichana watano. Wasichana hao watano walikuwa wanatabidi waolewe na Crown Prince wa katika ufalme huo. Sasa hawawezi wakaolewa wote watano, hivyo basi inatabidi waende msituni wakapate kitu ambacho kinaitwa yai, kwa sababu ya asili ya ufalme huo iko kitu ambacho kinaitwa yai, ni uzima wa ufalme huo. Sasa ndipo wakapewa jukumu la wasichana wote watano waende katika huo msitu wapate kulitafuta hilo yai. Lakini katika wasichana hao ambao ilibidi waende msituni, Beti ni mmojawapo. Sasa pale wakapewa miongozo yote, nini cha kufanya kabla hawajafika na nini cha kufanya ili wafike. Lakini katika masharti magumu sana ambayo walipewa ni kuwa katika hao watano lazima atarudi mmoja ambaye yuko salama, wengine wote lazima watafariki. Sasa kwa sababu hao wasichana watano walikuwa na shida, wengine walikuwa na shida wapate pesa, na kuna wengine walikuwa na shida wanataka kuolewa na mtoto wa mfalme. Wote wakakubali na wakakubali kabisa kujisacrifice maisha yao. Sasa bwana, wakapewa miongozo yote ya kufanya, nini cha kufanya, safari inatabidi ianze. Lakini kabla haijaanza wakapewa kamba za mlala ambazo kwa wao wanasema ni kama baraka. Sasa wakati wanakaribia kuingia katika huo msitu, msichana mmoja akasimama, wakamuuliza mwenzake, hivi kwa nini hautaki kuja? Akamwambia kuwa mimi siwezi nikasacrifice maisha yangu kwa sababu najua nikienda huko lazima mmoja arudi hai, kwa hiyo wanne lazima watakufa. Sasa mimi sitaki niwe miongoni mwa watu ambao watafariki, kwa hiyo hivyo basi bora nirudi. Basi akakata tamaa mapema kabisa kabla ya kuingia katika msitu ule. Sasa bwana, wale mabidada wanne wote wakaanza safari kuingia katika ule msitu. Lakini sasa walipoingia ndani katika ule msitu, kumbuka kuwa lazima wanne wafariki na mmoja awe mzima. Sasa wakatengana wawili wawili, kila mtu na shoga yake, kila mtu na rafiki yake. Ndipo wakaanza kuhadisiana. Kulikuwepo kuna kundi la wawili la hawa wasichana ambao mmoja kundi la Zara na kuna mmoja kundi la Beti. Beti na rafiki yake walikuwa wanaongea kuwa endapo tutatokea tutalipata hilo yai, mimi nitachukua pesa, wewe utaolewa na mtoto wa mfalme. Hivyo basi hawakuwa na tamaa kabisa na wala hakuwaza mbinu ambayo ni mbaya kwa wenzako. Lakini katika kundi la Zara nao walikuwa wanaongea kuwa wale hawezi wakapata, sisi ndio tutakayepata, na mimi nitachukua pesa na wewe utaolewa na mtoto wa mfalme. Wote walikuwa wanasema hivyo, basi wakaona hivyo ndio jinsi vya kufanya. Lakini kuna kitu ambacho walijadiliana hakikuwa kizuri kabisa kwa upande wa wenzao. Hasa ilivyofika baadaye akasema subiri kwanza mimi nimtoe huyu, wewe ubaki na huyu. Basi akamtoa yule mmoja, Beti akaondoka na yule mmoja, yule Zara akabaki pale akafanya kama anamsubiria. Ile kufika tu pale wakaanza kuondoka, lakini akachukua gongo akampiga nalo, inamaanisha amemuua kabisa. Hivyo basi wakabaki watatu katika wale mabidada watano. Sasa kufika kule mbele akaanza kuongea, akadanganya kuwa yule ameshambuliwa na simba, hivyo basi mimi nimekimbia na yeye ameshambuliwa na simba. Basi Beti akaogopa sana, lakini akaona bora niendelee na safari. Wakaendelea na safari, walifika mbali sana, wakafika sehemu moja hivi kuna mto, kwa sababu ya kiu chao kirefu inatabidi waende kunywa maji. Ndipo Beti pale alipoinama ili mradi kunywa maji, lakini wale wakanambizana kuwa inatabidi wampige na jiwe. Yule mmoja hakutaka kabisa kuhusika katika kumuua mwenzake. Mmoja ndipo akachukua jiwe na kutaka kumpiga nao, lakini Beti akawahi kuamka. Alishangaa sana ni kitu gani ambacho kinafanyika, lakini wale wakasema ah, hamna bwana chochote, yani kama wakawa wanazuga hivi. Sasa zilipo safari bwana ikaendelea. Yule mmoja ambaye anaitwa Zara kiukweli alikuwa na tamaa sana, alikuwa anafikiria sana. Hivyo basi katika sisi hapa watatu tuliobaki, mimi sitaki kufa kabisa. Yaani alikuwa anafikiria kabisa kuwa yeye hataki kufa. Hivyo basi akawa anapanga mbinu madhubuti ili mradi apate kuwamaliza wenziwe. Lakini sasa wenziwe walikuwa hawapangi mbinu hizo na wale walikuwa hawana maoni hayo ya kipumbavu na ni hayo mabaya. Wao walikuwa na waza wao wapate wote, mmoja aolewe, wengine wapate pesa. Ni kitu kama hicho wenzao ndio walikuwa wanawaza, lakini yeye alikuwa anawaza kitu ambacho sio kizuri kabisa. Sasa ndipo yule Zara akamfuata yule rafiki yake ambaye yeye mwenyewe kabisa alisubutu kuongea naye, lakini akamfuata na akamnyonga. Alivyomnyonga bwana akafa. Hivyo basi wamebaki wawili, Zara na bibie Beti. Walivyobaki wawili, basi Zara akamfuata Beti na akamwambia kuwa yule mshikaji mimi simuelewi, maana sijamuona, kwa hiyo inamaanisha kuwa inawezekana amepotea au yupo wapi. Basi akazuga kwa namna hiyo, lakini Beti akakubali. Sasa huku upande wa pili bwana, yule mwamba ambaye alikuwa anaongoza hawa mabibie akaenda hadi kwa mama yake Beti. Mama yake Beti ni anaumwa, hivyo basi ndo tunagundua kuwa Beti kaingia katika mchezo ule ili mradi apate pesa za kumuokoa mama yake. Akawa anamwambia kuwa naomba ujikaze, ujitahidi kidogo, mwanao kaingia msituni, akirudi tutapata pesa na wewe utakuwa sawa. Lakini pale pale Mungu Sasumani bwana akafariki. Yule mamake Beti akawa amefariki pale pale. Alipiga kelele sana, lakini nakukumbusha kitu kimoja kabla ya kuendelea, niko nakuomba bonyeza alama cha kusubscribe katika chaneli hii ili mradi uwe mwanafamilia wa chaneli hii, Na vile vile usisahau kubonyeza kialama cha like ili mradi upate kuniunga mkono mimi msimuliaji wako. Basi ikarudi upande wa pili kwa huyu Beti na Zara, wakafika hadi sehemu moja hivi ambao walikutana na mzimu. Huo mzimu ndo ukawaambia kuwa hapa ni mwisho na hapa ndipo atakapopatikana mshindi, lakini haziwezi zikasalia nafsi zote mbili. Hivyo basi mmoja lazima ajisacrifice mwenyewe ili mradi mmoja apate yai apate na pesa. Sasa yule mwanamke mwingine ambaye ni Zara akasema kuwa mimi siwezi nikajisacrifice na wala mimi sikuja hapa kujisacrifice. Hivyo basi sijui tutafanyaje hapo. Basi bibi Beti kwa sababu alikuwa na moyo mzuri akasema kuwa mimi nitajisacrifice na mimi nitafanya chochote kile ili mradi zipatikane hizo na mama yangu hawe mzima. Basi ule mzimu ukamwambia kuwa kwa sababu mimi hapa ndo najua nani aliyechaguliwa, wewe haujachaguliwa, aliyechaguliwa ni huyu mwenzako. Basi pale pale ndipo ukavaa na yai likapatikana. Basi bibi Beti akalichukua lile yai akarudi hadi nalo katika himaya, lakini alipofika akapewa habari za kushtukiza kabisa kuwa mtoto wa mfalme amefariki na mama yake vile vile amefariki. Hivyo basi alivyoenda kule ilikuwa kazi bure na haikuwa chochote kile. Huu ndio mkasa bwana uliomkuta huyu bibi Beti. Alijisacrifice lakini hakufanikiwa kabisa kuwaokoa wale alikopo anawataka. Basi na hii ndio mwisho wetu, na kuomba ubonyeze kialama cha kusubscribe, kulike, comment na kushare ili mradi uwe mwanafamilia wa channel hii. Ni mimi hapa Seif Mastory. Bye.